So, nyuma yangu ni basi la klabu ya Azam FC ambalo limefika hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya kupokea nyota ambao wanatokea pale Kigoma ambapo walikwenda kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la CRDB ambapo walicheza dhidi ya Mashujaa na Azam FC iliondoka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo limewapeleka hatua ya nusu fainali na watakwenda kukutana dhidi ya klabu ya Yanga Juni 20 na 21 pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Sasa tukatazame ni nyota gani hawa ambao wanarejea hapa Dar es Salaam, lakini pia tutapata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kitengo cha habari Zakaria Thabit Zaka Zakazi. Mimi Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo. PMTV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa PMBet. Tembelea hivi sasa tovuti ya pmbet.co.tz. Unampelekea wifi mingi sana lakini mingi sana
Familia, familia. Mingi? Ah, sio mingi.
kama hapo shilingi ngapi yoyote?
Hii hapa, hii salo ndogo tu ya shilingi 50,000. Shilingi 50,000.
Sio shida zako.
Eh?
Sio shida zako.
Ah, sasa shilingi 50,000 shehe wangu.
Umevuka.
Au nimesema shehe wangu nimekosea eh?
Umekosea.
Niseme nani Shehati?
Sheha.
Ah, Shehati wangu kweli shilingi 50,000 si kawaida tu yani.
Maana moja ya kitu ambacho kimenivutia ni kwamba Iriza niliona Kigoma wakati wa mechi.
Ah, ile nyingine, ile nyingine.
Acha.
Ile ya kule kule. Si kila tunakoenda ipo. Kweli nakwambia kila tunakoenda sio mbili, kila mkoa tumeweka kila moja iko, nyingine kwa Zanzibar, nyingine kwa wapi, kila sehemu.
Kwamba ziko mbili.
Kwa hiyo ya Kigoma imebaki kule kule mpaka mwakani.
Mbona wengine wanashindwa?
Wakana nani? Labda hawataki. Vitu vingine sio, unajua vitu vingine sio kama mtu anashindwa, ila sio kipaumbele. Labda sio kipaumbele, lakini Jose umeshamona? Umwambie na Zaka. Kwa sio kipaumbele, kuna wengine sio kipaumbele. Kwa sisi tumeamua. Tumeamua. Tunataka kila sehemu tukienda tunatumia vitu vyetu. Kwa hiyo iko hivyo.
Hongera kwa kutinga hatua ya nusu fainali.
Asante sana. Shukrani sana.
Umeona ratiba ya uwanja ni safari hii nusu fainali ni pale CCM Kirumba Mwanza.
Ya nilichoona ni kwamba ratiba ya mwaka huu inafanana na ratiba ya 2022. Ratiba ya mwaka huu inafanana na ratiba ya 2022. Viwanja vilikuwa hivi hivi. Kasoro tu sisi tulikuwa Arusha wakati ule na Coastal Union. Sisi tulicheza na Coastal Union Arusha, Simba na Yanga wakacheza Mwanza. Safari hii tumebadilishiwa. Yanga alikuwa Mwanza, alikuwa na Simba. Kwa hiyo Simba kapelekwa Arusha, sisi tumeenda Mwanza. Coastal alicheza kule kule Arusha, cheza nayo sisi, na Yanga alikuwa Mwanza na Simba. So ratiba almost ni kama vile vile tu, tofauti kidogo tu ya timu moja imehamia huku, lakini viwanja ni vile vile.
Ratiba kuwa vile vile inamaanisha nini?
Ah, si vitu vinajirudia. Yaani kuna vitu huwa vinakwenda vinajirudia. So unaona kama imerudi kama ilivyokuwa wakati ule. Lakini jambo zuri ni kwamba nusu fainali ukifika, huu ni mwaka wa 10 wa mashindano haya tangu yameanza, yamerudi tena yakianza kama Azam Sports Federation Cup. Na katika timu 4 ambazo zimeingia nusu fainali, acha tu hiyo haina shida. Katika timu 4 ambazo zimeingia nusu fainali, 3 zilikuwepo mwaka ule. Kasoro Simba tu, Simba ndo hakuwepo ule mwaka wa kwanza wa mashindano. Na alitolewa na Coastal Union. Umeona? So ninaposema kwamba mambo yanajirudia ni yale yale kwa sababu timu ni hizi hizi na kwa hamna namna nyingine, kwa sababu hizi timu lazima ukutana nazo tu. Tutakutana na Yanga. Hii itakuwa mechi ya 4 msimu huu peke yake. Mechi ya 4 tunacheza nao. So mechi nzuri.
Na itakuwa ni wiki ambayo mtakutana nao mara mbili, kwa sababu mkikutana pale Mwanza mtakutana tena kwenye mechi ya ligi pia.
Ya itakuwa series ya Dar es Salaam Derby, itakuwa ni series. Mnacheza mechi, mnatoka mnacheza tena, na hatujui sasa mechi ile ya ligi ambao wao watakuwa nyumbani tutacheza uwanja gani hatujui. Sijui kama ni KMC Complex, kama pale pale Kirumba, au labda wataipeleka wapi sijui. Lakini unaona ratiba hivyo tight, tarehe 21, tarehe 24 mechi nyingine. Ratiba kidogo iko karibu karibu pale. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa.
Kwa namna ambavyo nazungumza ni kama unatamani labda iwe wapi hiyo mechi ya ligi.
Wala sitamani mimi popote tu. Mechi ya kwao watajua wenyewe pa kupeleka. Sisi tutakuja.
Hiyo ni CCM Kirumba pale pale au sehemu nyingine?
Yeah, sisi tutakuwa tuko tayari kwenda kwa sababu mwenyeji ndo anaamua.
Mnatinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii.
Kwa msimu wa nyuma huu ambao umekwisha, wa nyuma yake tena mlifika mpaka hatua ya fainali, sio bahati mkapoteza mbele ya hawa ambao mnakwenda kukutana nao. Pengine hii ni safari ya kulipa kisasi kwa upande huo wa michuano ya CRDB.
Tumeshazungumza sana kuhusu CRDB. Hebu tuzungumzie ligi. Tuna mechi na Prison pale Azam Complex. Hiyo ndio mechi muhimu sana kwetu sasa hivi. Tumetua hapa safari yetu, tutakwenda kujiandaa na mchezo huo, na mchezo unaofuata dhidi ya KMC, lakini kwa sasa mchezo muhimu ni dhidi ya Tanzania Prisons.
Vita ya nafasi mliopo ni kubwa sana, mnajipangaje kuhakikisha kwamba mnaendelea kustahimili kwenye nafasi?
Wala si hatuangalii nafasi yoyote. Nafasi sasa hivi si mechi tu inayokuja. Yaani si kilichopo, kitu ambacho tunajipanga nacho ni mechi tu inayokuja. Wala hatujui nafasi. Nafasi mwisho wa msimu. Sisi tulikuwa wa 10, tulikuwa wangapi huko, tulikuwa wa 16 au wangapi, si umeona? Nafasi inabadilika tu. Yaani nafasi sio kitu cha kusema kwamba hii ligi JKT walikuwa namba 1 kwa muda gani? Muda mrefu unabadilika, si umeona inavyokuwa? So wala hakuna haja ya kuzungumzia nafasi sasa, haina maana yoyote. Msimu utakapoisha ndio nafasi itakuwa ina maana sana. Nafasi za humu katikati wala hazina maana kubwa sana. So wala hakuna maana ya kujulia nafasi. Sisi tunaangalia mechi inayokuja.
Lakini si wanasema unapokimbia basi mtazame na anayekukimbiza.
Utakuja kuanguka wewe, tazama barabara. Haya mambo haya wahenga siku hizi vitu vingi sawa wamefeli. Wahenga hawaamini. Mshika mbili moja mponyoka. Mimi nimeshika ngapi hapa? Hii hivi. Hii. Na ninaongea na wewe. Wahenga hawaamini, wahenga hawaamini.
Kwa hiyo nyie hamwangalie anayewakimbiza bali mnaangalia mbio zenu.
Ligi kuna wanaokukimbiza na kuna wanaowakimbiza. Hao usihangaike nao. Wewe hangaika na unapokimbia. Hangaika na njia unayopita basi. Wanaokukimbiza watachoka wenyewe kukukimbiza. Anayekukimbia anaweza akachoka kama wewe umedili na njia yako vizuri. Ukianza kuhangaika nao utakuja kujikwaa, kuna mawe mengi. Sio? Kuna miba mingi njiani. So wewe hata usihangaike nao unaokimbia.
Lakini sio ndio itakupa spidi zaidi ya kukimbia kwa namna ambavyo labda Simba, TRA, Singida.
Anyway, labda una hoja, labda na hoja yako labda inafanya kazi kwa unavyoona wewe. Lakini kwetu sisi, kwa falsafa zetu sisi tunaangalia njia. Wala hatuangalii nani tunafukuzana nani, wala si yetu ni njia tu.
Lakini malengo ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa ipo hiyo, licha kwamba hamwangalii nani ambaye mnakimbizana naye.
Sisi kama Azam FC ni timu ambayo imetengenezwa kushiriki mashindano ya kimataifa, ni timu ambayo inaandaliwa kila msimu kuwa bingwa. So ukikosa ubingwa imetokea. Lakini maandalizi yetu na matamanio yetu, nia yetu, malengo yetu ni hivyo. Kimataifa tufuzu, mabingwa tuwe, ni hivyo tu. So wala hakuna kitu cha kusema kutoka kitu kigeni sana kinatokea katikati hapa, ni hivyo hivyo tu.
Neno lako kuelekea mechi dhidi ya Tanzania Prison sasa, mnarudi nyumbani.
Ya kwanza turudi tufike kwanza tufanye tathmini ya kikosi. Tuko salama wote, alafu ndio tuanze kuandaa mpango wa hiyo mechi. So kwa sasa ni kutoa wito kwa mashabiki wajiandae na wao, wakati timu inakwenda kujiandaa na mchezo huo, wajiandae wawe tayari kwa mchezo siku hiyo, tushinde sote, washinde wao majukwani, wachezaji washinde uwanjani.
Asante Babu Zaka, mngeniachia hata mgebuka mmoja.
Asante sana, kufungua ni ngumu.